Wanasema Yesu wanasema kanisa litaingia katika dhiki kuu pamoja na wanadamu wengine ambao hawajamwamini Yesu, ama pamoja na wanadamu wengine ambao ni Wakristo lakini ni Wakristo wa jina, wamo ndani ya kanisa, ambao kikawaida Yesu hawezi kuwachukua kwenda mbinguni, na Wakristo ambao kwa kweli kwa maisha yao wanayoishi Yesu akija leo wanaweza kwenda mbinguni. Wote wataingia katika dhiki kuu ya miaka 7. Huo ni mtazamo wa Wakristo ambao wanaiamini Biblia na wanaiamini hivyo hivyo 100% kwamba kanisa litakwenda kwenye dhiki kuu, litakutana na mpinga Kristo, litakutana na masaibu yote ya dhiki kuu sawa sawa na wenye dhambi. Lakini Wakristo wengine katika maandiko hayo hayo wanaamini kwamba kanisa halitaingia katika dhiki kuu, atalinyakua kanisa, ataliondoa duniani, atalipeleka kwake mbinguni kabla ya dhiki kuu. Baada ya kuondolewa kwa kanisa, kunyakuliwa kwa kanisa, ndipo dhiki kuu itaanza duniani. Kwa hiyo kuna mitazamo hiyo miwili, na ndio maana nimetumia maneno haya kwamba inatupasa tuelewe kwa kina mtazamo sahihi wa unyakuo unaotuhusu sisi, ulio sahihi kwetu kulingana na unabii wa Yesu kwa kanisa lake la Agano Jipya katika kizazi chetu hiki. Sasa mtazamo wetu ni nini wa TAG kwa ujumla na Wakristo wengine, wa Pentekoste wengine? Ni tunaamini kanisa halitaingia katika dhiki kuu. Yesu atakuja, atalinyakua kabla ya dhiki kuu. Baada ya kunyakuliwa ndipo dhiki kuu itaanza duniani. Hivyo ndivyo tunaamini. Kwa hiyo unaweza kukutana na watu hao hapa hapa Dar es Salaam katika makusanyiko yetu mbalimbali kama Wakristo na Wapentekoste, unaweza ukaona labda kwa kuwa mada hii haiongelewi sana makanisani mwetu na katika makongamano yetu, ndio maana huwezi kuona, lakini wapo ni wengi. Bwana asifiwe. Ila sisi ama mimi pia ninaamini kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Bwana asifiwe sana. Katika tusome sasa Mathayo, tusome Mathayo 24 mstari wa Mathayo 24 mstari wa 4 mpaka 14 kwa spidi, ili sasa tuanze kuangalia mambo kadhaa ama dondoo kadhaa zinazozungumzia siku za mwisho na unyakuo. Kama kuna mtu ambaye yuko kwenye mwanga mzuri, kama anaweza kusoma vizuri, anisaidie. Tuanzie mstari wa pili. Haya. Tuanzie mstari wa pili mpaka ule wa 14. Hapa mimi mwanga haunitoshi. Karibu.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi.
Ngoja ili twende vizuri, Tuanze tu mstari wa kwanza. Anza mstari wa kwanza. Utaipata hiyo hadithi ama story hiyo vizuri. Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini, amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe Ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia.
Ngoja tuchukuane vizuri. Anasoma vizuri sana Mama Clara. Anasoma vizuri. Nataka kurudia alivyosoma ili tupate wazo lililopo katika huo mstari wa 3. Nikirudia mahali fulani anasema wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Ni nini dalili ya kuja kwako? Hapo wanafunzi wake wanaposema ni nini dalili ya kuja kwako, ni nini siku ya unyakuo wako, ni lini? Ni lini hiyo siku ya unyakuo? Alafu anaendelea na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo hapo yapo mawazo mawili. Endelea sasa ule mstari wa 4.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetemeko na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo
Okay, hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Nidokeze tena mwanzo wa utungu. Utungu ni maumivu makali yanayompata mtu, na neno hili utungu linapotumika, yani maumivu yanayofanana na uchungu wa mwanamke anapojifungua. Sasa utungu wenyewe anaosema Yesu huo katika unabii wake ni dhiki kuu itakavyokuwa na utungu na uchungu mkali. Endelea mstari wa 9.
anasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapokwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Amen. Nashukuru. Hebu tupige makofi kwa sababu msomaji wetu alikuwa anasoma kwa vituo ili ya kuingie. Nafikiri umempata vizuri. Sasa unabii wa Yesu unaendelea huu mlango wa 24 wote mpaka wa 25 wote. Sasa baada ya wanafunzi wake sasa kumuuliza kwamba ni lini dalili ya kuja kwako na siku ya mwisho wa dunia, ndipo anawajibu haya ambayo Mama Clara ametusomea. Lakini majibu hayo aliyoyasoma Mama Clara ndiyo tumeyasoma sana, tumeyaelewa. Leo nataka tupite, ama kwa muda wa siku hizi chache mbili tatu, tupite tuangalie ni mambo gani ya msingi yanayotuhimiza sisi kama wanafunzi wa Yesu, kama kanisa la Yesu, kushikilia hiyo tahadhari ya kuja kwa Bwana Yesu wakati wowote. Kwa hiyo Jibu la Bwana Yesu ni pana, anawajibu kwa kueleza mifano na dalili na ishara zitakazokuwepo kabla ya mwisho wa dunia haujaja. Moja, nikianza sasa. Moja, dalili za siku za mwisho zilizotajwa na Yesu zinaonekana katika hiyo Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tumeona Yesu anatoa maelezo ya dalili zitakazokuwepo kuelekea mwisho wa dunia kuanzia huo mstari wa 4 hadi mstari wa 14. Nilipokuwa naandaa somo hili nikahesabu ni dalili ngapi ambazo Yesu alizitaja katika mistari hii wa kwanza mpaka wa 14 ambazo zinahusu dalili ya kuja kwake na siku za mwisho wa ulimwengu. Nikagundua ni dalili hizo ni saba. Dalili hizo kuu ni saba, ziko saba. Katika mstari wa 4 Yesu anawatahadharisha wanafunzi kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Okay, anasema angalieni mtu asiwadanganye baada ya kueleza hizo dalili kwamba yatakapotokea 1, 2, 3 hili na lile, msidanganyike. Sasa maneno haya ni utangulizi wa jibu lake ambalo anataka kulitoa katika mistari inayofuata. Anataka wawe makini katika hayo ili wasidanganywe. Sasa huu ni unabii, huu ni unabii wa Yesu. Lakini bado unabii huu unatupa sisi kujiuliza, je, tunadanganyika ama tayari udanganyifu na dalili hizo, maana zipo zinaonekana tena sasa hivi ni nyingi, ziko kwa wingi. Yesu anasema dalili hizo zitakapotokea msidanganyike. Angalia ni Wakristo wangapi ambao wamedanganyika, ama labda hufuatilii sana, na ndio maana nikasema tujifunze. Hufuatilii sana mambo haya ambayo yako mitaani mwetu, katika miji yetu. Makanisa mengi yako kwenye eneo hili la manabii wa uongo na madanganyo. Jambo la tatu, siku za mwisho zitaambatana na udanganyifu mwingi. Udanganyifu wa nini? Wa mafundisho ya uongo yaliyopotoka. Manabii wa uongo na Wakristo, mimi nawaita Wakristo chotara kwa sababu ni Wakristo ambao ukiwasikiliza, ama ni wahubiri ambao ukiwasikiliza wanalihubiri neno la Mungu la kweli, lakini wakati huo wanatia chumvi kidogo ili kupotosha lile neno la kweli walilolisema. Wanatia chumvi kidogo ili wewe ambaye ni mlengo wao usiwagundue. Sasa manabii wengi wa uongo ambao Yesu aliwasema na akawaambia wanafunzi wake wasidanganywe, na waita mimi Wakristo chotara, wenye kuchanganya imani ya kibibilia na imani potofu iliyolegea, iliyopotoka. Hawa watahusika sana kuhitimisha siku za mwisho. Siku za mwisho zitaambatana sana na walimu wa uongo, manabii wa uongo watatapakaa. Ninapozungumza hivi, wewe anza kufanya utafiti. Je, tunao watumishi hawa ambao wana imani iliyopinda? Watafuata mafundisho ya mashetani. Nitakwambia mafundisho ya mashetani. Hawa wataongezeka sana ndani ya kanisa na watadanganya wengi. Ukiangalia mstari wa 4 na wa 5 katika maandiko haya tuliyosoma na mstari wa 11, maandiko haya yanadokeza kuongezeka kwa manabii hao wa uongo na kudanganyika kwa Wakristo ndani ya kanisa. Hata hapa kwetu hatujapona, tumeathirika na Wakristo. Tumeathirika na manabii hao wa uongo kwa Wakristo wetu kwenda huko na kuamini kwamba hiyo ni kweli. Kwa hiyo dalili kubwa ya siku za mwisho ni udanganyifu wa kidini.
Kwa sababu hawa manabii wa uongo na walimu wa uongo wataitumia dini, watasimama kwenye majukwaa ya kidini, kwenye madhabahu ya kidini, na watasema maneno matakatifu yenye kufanana na udini sana, na maneno hayo yatawashika watu. Leo hii pale nyumbani, tukiwa tuko karibu sana na kuja kanisani, akatokea ndugu yetu wa siku nyingi, rafiki yetu wa siku nyingi, lakini amekamatika. Sitamtaja na sitataja yeye anaabudu wapi. Amekamatika na dini hizo za uongo. Akaja akatusalimia. Leo hii yani tumeachana, yeye anarudi na sisi tunakuja kanisani. Angalia jinsi watu hawa walivyo, hawana aibu, hawaogopi, ni wajasiri, wana uhakika na wanachokisema, japokuwa ni uongo. Na wengine katika hao hawajui kwamba ni uongo, ila wamevamiwa na hiyo imani na huo upotofu, wakauamini, wakaukubali. Sasa wanauhubiri na matokeo yanakuwepo. Shida, tatizo ni kwamba wanapohubiri na kuombea watu na kufanya miujiza inatendeka. Akaja baada tu ya kusalimia, kitu cha kwanza, unajua mchungaji, tumekuwa na ziara ndefu sana hapa nchini, pale na pale, huku na wametembea, alivyoniambia, wametembea na huyo mtume wake, wametembea. Akasema sasa wamebakiza mikoa miwili waimalize, na ni umati kwa umati na utitiri kwa utitiri wa watu wanakwenda kwenye mikutano hiyo, na miujiza inatendeka. Ukweli watu wanapokea miujiza na wanatendewa. Hilo nalo Yesu hakuliacha hapa tu, tutakapoendelea hakuliacha. Watafanya vitu vya kuonekana. Kwa hiyo nilitaka kusema dalili kubwa ya siku za mwisho ni udanganyifu wa kidini. Dini za uongo zitatapakaa sana, zitakithiri duniani kote. Kule Afrika Kusini manabii hao wa uongo wamefanya mambo maajabu mengi. Mmoja nabii wa uongo wa Afrika Kusini akawaambia waamini wake, nitakuja toka mawinguni, nitashuka. Na kweli walimwona huyo anashuka kutoka mawinguni, anakuja anashuka. Si tatizo, hayo wana uwezo wa kuyafanya. Sasa hapa ndipo penye chimbuko la manabii wa uongo na mitume wa uongo ambao Yesu anasema wataongezeka sana, sio kidogo. Yani they will be many, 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 many. Yani watakuwa wengi. Yani sasa hivi tuko katika wakati ambao kumtambua mhubiri na mchungaji wa kweli wa Mungu na mchungaji ambaye si wa kweli, ni wa pepo ama ni wa shetani, si rahisi, kwa sababu wote na Yesu anasema watakuja kwa jina langu, hawatakuja kwa jina la mtu mwingine. Kanisa la Yesu la kweli litafunikwa na dini za uongo na ukengeufu. Yaani tutakandamizwa na dini hizo za uongo na ukengeufu huko kutoka kwa manabii hao, kiasi kwamba Wakristo wenye imani safi katika Kristo watakuwa wachache sana. Tumesoma ule mstari wa 18 unasema, mstari gani ule mwingine? Anasema imani ya wengi upendo wa wengi utapoa. Upendo wao kwa Mungu, watakuwa na muwako, watawaka sana kuwakimbilia hao manabii na hao walimu wa uongo. Mioyo yao itazama kwa hao kuliko kuzama katika neno la Mungu. Kwa hiyo Wakristo wenye imani safi katika Kristo watakuwa wachache sana. Hii inasikitisha. Hali hii inatishia kabisa Wakristo kutokuwa na Ukristo wa uhakika kama Biblia inavyofundisha. Watakubali mafunuo ya uongo wa manabii hawa, watayaamini mafundisho yao kwamba hayo ndiyo kweli.
Sasa tujipime wenyewe katika mambo haya aliyoyasema Bwana Yesu wakati huo miaka 2000 iliyopita. Je, sisi haya yako kwa kiwango gani? Ninafikiri yako kwa kiwango cha juu sana. Sasa kama ni hivyo, je, unadhani Kristo yuko mbali kuja? Kama hizi ndizo dalili alizozisema. Nne, mafundisho ya hao walimu wa uongo na manabii wa uongo yatakuwa kinyume na neno la Mungu lililofunuliwa kwa nje, kwa wale kondoo wanyonge wadhaifu watalikubali na kulikujua ya kwamba hili ndilo neno la kweli. Kwa hiyo kutakuwa na upinzani mkali dhidi ya kweli ya Biblia tunayoifundisha sisi akina Mwalubalile, kwa kudai mafundisho yao ndiyo kweli. Na wataaminiwa na watu, wataaminiwa na viongozi wa kidini, wataaminiwa. Sasa hivi hao tunawaita manabii wa uongo na walimu wa kweli wanaaminiwa sana na watu, na sio watu tu, wanaaminiwa sana na serikali. Siku hizi hawaitwi maaskofu. Wakuu wa serikali wanapotaka kusema mambo yanayohusu jamii yetu ambayo viongozi wa kidini wanatakiwa, utakuta wanaitwa hao ndio wanakuwepo kwenye vikao na viongozi wa serikali. Lakini maaskofu halali ambao wapo katika kanisa la Mungu lililo halali, utakuta wameitwa wawili watatu. Wao wamejazana kibao, ndio wasemaji huko, wanakubaliwa sana. Tena utakuwa unasumbuka bure. Huyo rafiki yangu aliyekuja leo pale, unafikiri nimemkatalia kitu? Ameniambia mambo ya mafuta, ameniambia mambo ya keki, ameniambia mambo ya mafuta ambayo Mchina mmoja ni daktari kule India, Mtanzania mmoja alikuwa mgonjwa mahututi akakimbizwa India aende kutibiwa. Alipofika kule India, madaktari wa ile hospitali wakasema hii haiwezekani, hali ni mbaya sana. Yaani wakakata tamaa, wakajua sasa anakufa. Lakini daktari wa Kichina ambaye yuko pale kwenye hospitali ana rafiki yake Mkenya. Yule Mkenya anakujaga huku Dar es Salaam, anachukuaga mafuta ya upako, anaenda nayo Kenya, ni rafiki wa yule Mchina. Yule Mchina alipokutana na huyo Mkenya akapewa mafuta yale, akamwambia wewe si ni daktari? Akamwambia unatibu watu kule India, chukua na mafuta haya. Inapofikia pointi zero ya kazi zenu ninyi kama madaktari kumtibu mgonjwa, basi chukua mafuta haya mpake yule mgonjwa atapona. Sasa yule Mtanzania yuko kule India, madaktari wamesema no, hapa ndio mwisho, hatuna uwezo. Yule Mchina na yule Mtanzania, neema ya Mungu. Sasa sijui ni neema ya Mungu ninavyosema jamani, sijui ni neema. Hebu niondoe hiyo, sio neema. Naona ni sio neema. Tuseme bahati, kwa bahati, maana bahati na neema ni vitu viwili tofauti. Yule Mchina akamwambia, imeshindikana kukupatia tiba ya kidaktari hapa, lakini chukua kachupa haka, paka mwilini mwako, alafu utakuwa mzima. Yule mtu akachukua kile kichupa, huyo Mtanzania akapaka. Alipopaka, yule Mchina kesho akaenda kuona, je, amepona? Akakuta yu mzima kabisa, na yule Mtanzania anafurahi kweli kweli, nimekuwa mzima. Miujiza itatendeka. Na hii si mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu kwamba nguvu za giza zinaweza kufanya vitu vya kiungu, supernatural power, vinavyoonekana. Si unakumbuka Farao na Musa? Farao, Musa alipoagiza chura watapakae nchi nzima, wakatapakaa, na Farao naye akaagiza vyura wakatapakaa nchi nzima. Counterfeit.
Shetani jamani ni halisi na kazi zake ni halisi. Na ndio unajua shetani ana majina. Sijui umewahi kujifunza majina ya shetani? Anaitwa joka la kale, Ibilisi, Shetani. Niishie hapo. Ana vyeo kama saba na majina kama saba. Yaani shetani ni mpinzani wa Mungu kwa kila kitu. Unajua Mungu ni mkamilifu, tunasema Mungu anakamilika katika nambari 7. Na shetani naye anakamilika katika nguvu za aina 7 kupitia majina yake 7. Kwa hiyo 7 to 7 counter 7. Nani atashinda? Anaitwa Ibilisi. Ibilisi kwa sababu ndiye audanganyaye Ibilisi. Jina Ibilisi linasimama katika tabia ya shetani ya udanganyifu. Shetani inasimama katika tabia ya shetani kuwa ndiye mpinzani mkuu wa Mungu. Mungu ni Mungu, na shetani anapotaka kujifananisha na Mungu anavaa ushetani kwamba yeye ndiye mpinzani wa Mungu nambari 1, joka la kale. Hiyo inachukua ile picha ya yule nyoka aliyemdanganya Hawa. Tena anaitwa joka la kale. Na udanganyifu wa nyoka kwa Hawa ni wa kale, wa kwanza kabisa katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo ana vyeo vyake. Kwa hiyo miujiza itatokea, itatendeka tu. Itatendeka. Kwa hiyo yule mtu Mtanzania akapona, akarudi Dar es Salaam ni mzima. Na yule Mchina akaahidi kwamba haya mafuta kwa kuwa niliyapata kwa Mkenya, lakini mkubwa anayetoa haya mafuta yuko Dar es Salaam, nitakuja huko Dar es Salaam nikutane naye ana kwa ana. Na akamwambia yule mgonjwa, unaporudi Dar es Salaam, tafadhali nenda kwa huyo mchungaji, huyo mtume, utakapokuwa unashuhudia ulivyopona kwa kichupa cha mafuta niliyokupa, mimi nitaona, kwa sababu naangalia ibada zake kila siku kwenye mtandao, ana online TV huyo mtume. Hawako chini. Hivi leo Mwalubalile ana online TV. Kina James hapa, kina mtu amehangaika tuwe na online TV, inafufuka inakufa, inafufuka inakufa. Jamani, tuendeleze ile online TV ya Cornerstone, jiwe kula pembeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu Ibilisi anatenda miujiza na kazi yake inaonekana kwa hao mitume wa uongo. Sasa ukitaka kujua ya kwamba upinzani huu umefikia kiwango cha juu kinachoonyesha hizi ni siku za mwisho, kiongozi mkubwa wa dhehebu fulani la Kikristo ametangaza kwamba mwaka jana Biblia ni kitabu cha zamani sana ambacho kanisa haliwezi kuendelea kukitumia kuwafundishia watu wa kizazi cha leo ambacho ni kizazi cha kisasa. Kwa hiyo ameamua kuandika Biblia yake itakayoendana na mazingira ya mwanadamu wa sasa. Huyo ni mkuu wa dini. Wala si uongo, na habari hiyo mmesikia. Ni Papa Francis, Benedicto Francis aliyepo sasa. Ni ajabu sana, wiki iliyopita alikuwa anaumwa sana, wakampeleka hospitali akaugua sana. Sijui huyu mzee hajitambui kwamba amekufuru nini. Mungu amsaidie ajitambue kwamba amekufuru. Jamani, si ni kufuru hiyo?
Amen.
Kwa unaona? Sasa ni Biblia hii, je, hili liko kwenye nini? Hili la huyu mkuu kusema hivi liko kwenye kitabu cha Danieli anaposema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Unaona? Maarifa yanapoongezeka si katika mambo ya teknolojia tu na maendeleo ya dunia, ni katika pia elimu itakwenda sana. Sasa mzee Francis Benedicto, Baba Mtakatifu, anaona Biblia hii imezeeka, haina kitu tena kwa ulimwengu wa leo.
Hizo ni dalili kubwa za siku za mwisho.
Mwisho.
Tano, viongozi wa makanisa haya ambaye yanaongozwa na mitume na manabii na watu kama hawa wakuu wa dini hizi watapewa nafasi za juu za uongozi kwenye taasisi za Kikristo na za kidini. Hao ndio watakuwa viongozi, na ndivyo ilivyo sasa. Unaweza ukaona hata katika CPCT, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, ukianza kukagua hawa wenye viti wa mikoa wengi sana hawana Yesu. Na wachungaji wengine wa TG nimewasikia, si mmoja si wawili, wengi wanasema, Mwalubalile, wewe unasema umekuwa kiongozi kwenye CPCT, mimi siamini CPCT kwa sababu kuna matakataka mengi huko, mengi, matakataka mengi. Na watajipenyeza kuchukua nafasi hizo kwa sababu ya msukumo ulioko nyuma wa adui kulivuruga kanisa na kuwapata Wakristo na kuwakataa. Bwana asifiwe sana. Ikiwa hawa viongozi, sikiliza sasa, watakuwa ndio wanasimamia mafundisho kwenye vyuo vya Biblia. Sasa ikiwa wameingia mpaka kwenye vyuo vya Biblia ndio wanawafundisha, huoni ya kwamba sasa upotofu utaanzia kule kule kwenye mzizi wa elimu ya Biblia? Tuko salama hapa?
Hapana.
Kijana anayeshughulika na duka letu la idara ya maandiko na wanafunzi, James anamjua, anaitwa nani? Yule anashughulika, anaitwa Laston, yuko makao makuu Dodoma. Ndio anauza Biblia, vitabu vya nyimbo, vitabu mbalimbali vya waandishi wa kiroho mbalimbali kwenye duka letu la idara ya maandiko. Juzi nikaenda pale Ubungo wakati vitabu vipya vya shule ya wanafunzi vimekuja, akasema, mzee, mwambie Wakristo huko kanisani wanunue Biblia hizi za aina hii. Nikasema kwa nini? Akaambia Biblia zimesha chakachuliwa tayari. Hii Biblia hiyo hiyo, na huenda wewe unayoitumia ndio ile iliyochakachuliwa. Imechakachuliwaje? Unajua viwanda vilivyokuwa vinachapisha Biblia miaka yote kule Marekani, na ambavyo ndio vyenye hati miliki ya kuchapisha Biblia, wale wenye viwanda ambao walikuwa ni Wakristo waadilifu wameviuza viwanda, vimenunuliwa na watu wa imani potofu, vingine vimenunuliwa na matajiri ambao ni Freemason. Sasa wale baada ya kununua viwanda, si wanaponunua vile viwanda wananunua na mali ghafi zilizoko ambazo ni Biblia. Wameyaondoa. Yule kijana akawa anasema wameondoa maneno karibu 6,000 ndani ya Biblia takatifu. Kwa hiyo kuna misitari utakuwa unaisoma, lakini neno moja wameling'ofoa pale, wameliondoa, ambalo kuondolewa kwake linapotosha maana nzima ya ile mstari. Unaona? Na yeye anayo, sio anasema hivi, anayo na mistari hiyo anayo. Huu mstari angalia Amosi mlango wa 5 mstari wa ngapi huo? Angalia, soma. Alafu nakuchukulia Biblia ya zamani zilizochapishwa zamani. Soma Biblia hii. Unaona kuna neno moja pale kweli limengofolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya siku za mwisho zimekaribia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Uthibitisho unaonekana katika Timotheo 4 mstari wa kwanza wa jinsi maandiko haya yanavyopotoshwa na hao walimu na manabii wa uongo walivyo. Timotheo wa kwanza 4:1 anasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Watajitenga na imani. Muulize kwa nini unajitenga na imani? Anaweza kakwambia kasababu kadogo. Yaani siku hizi kukuazika kwa Mkristo, kukuazika kanisani si lazima lile liwe jambo ama liwe jiwe zito limemgonga ukasema kwa kweli ametendewa vibaya. No. Kakitu kadogo tu watajitenga na imani. Kwa nini wanajitenga na imani? Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unaona? Yako mafundisho ya mashetani. Na katika Timotheo wa pili, Timotheo hiyo wa pili 3:8 Paulo anasema, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Hao wanaojitenga ni watu walioharibikiwa akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Yaani kwa kule kujitenga, kwa kule kwenda kusikiliza mafundisho ya mashetani, kwa kule kama Yambre na Yane walivyopingana na Musa, na wao wanapingana na maongozi ya kanisa, wanapingana na mchungaji, wanapingana na kweli. Unapowahubiria kweli Wakristo wa siku za leo hawapendi, hawapendi. Na hili lipo hapa, naliona kabisa. Mpaka unashangaa, sasa ufanyeje? Sasa usemeje? Yaani ukiisema kweli, eti uiseme kistaarabu, sijui uiseme mahali gani, uiseme sijui katika siri gani, ndipo aone kweli, hapo anaambiwa sawa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Katika Timotheo wa pili hiyo hiyo 4 mstari wa 3 Biblia inasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Sasa hivi Wakristo wana nia zao wenyewe. Ile nia ya Kristo aliyokuwa nayo mpaka kaacha uungu wake mbinguni, na ambayo ilikuwa nia ya mababa zetu mitume wa Yesu Kristo na kanisa la mwanzo, karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nia ile hawana, wanafuata nia zao wenyewe. Hawa watu wanapenda kujipatia walimu makundi makundi, yani walimu ambao wanakubaliana na mawazo yao, wanakubaliana na madhaifu yao. Leo mimi nikiitisha kikao cha viongozi hapa kanisani wako 20, nikasema pointi moja mbili kwamba jamani viongozi huko mitaani, huko majumbani, hivi na hivi mnafa aya ya kwa nini hatuseme wazi mbele ya viongozi? Kwa nini jamani? Ndio najua ipo hekima. Hekima ina mahali pake pa kuifanyia kazi, lakini pia maonyo yana mahali pake pa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nasema watajipatia walimu makundi makundi wanaokubaliana nao, hao ndio watakuwa marafiki zao. Usione watu wanaondoka hapa kanisani ukafikiri kuna neno baya limetoka. Watu wana walimu huko makundi makundi wanao. Na alafu nashangaa, hivi kweli mama mchungaji Mwalubalile ndio anakaa na mshirika fulani na kumkubali yale anayomwambia na kuyaamini yale anayomwambia? Na unamjua huyo mshirika kwa kweli, kwa neno hajui, hajakomaa, hana uzoefu katika Ukristo wake, lakini huyo ndiye anateka maelfu. Kwa nini? Watajipatia makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Haya ndiyo mazingira anayoyasema kuhusu nyakati za mwisho, kwamba wanafunzi wake wawe waangalifu, wasidanganyike, wasidanganyike, wasidanganyike. Nitamani kumaliza kipengele hiki, lakini muda umeisha kwenda. Muda umeisha kwenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wanadanganyika sana. Kwa hiyo usiwaze sana ukafikiri kuna dalili, kuna mambo mazito, kuna mambo makubwa yatakayokupa tahadhari kwamba oh, Bwana kaa vizuri, Yesu anakuja, ni siku za mwisho. Ni haya.
Ni haya yapo tayari. Uwe na mtazamo huo kwamba sasa tunaishi katika siku za mwisho. Naomba tusimame. Tusimame. Hebu kila mtu aende kuomba, muulize Bwana, unajiandaa vipi na ujio wa Bwana Yesu anaokuja ghafla? Kwa maana parapanda ya Bwana kama tulivyosikia italia, itapigwa na malaika mkuu, na ndipo unyakuo utatokea. Je, unawaza kwamba Yesu anaweza kuja leo? Kama huwazi hivyo, nataka nikuombe, nikusihi, waza, anza kujipanga. Yesu anakuja sasa. Tuombe. Baba uliye mtakatifu, ninakushukuru. Wewe ni Bwana wetu na Mungu wetu, tusaidie. Tupe kuamka, tupe kushituka kwamba Bwana u karibu malangoni mwako kuja. Tusaidie kulijua hilo neno kwa udhahiri na kwa uwazi, wala tusije tukajidanganya wenyewe tukifikiri muda huo uko mbali, kwa vile nyakati za miaka na majira zimekwenda, bado hujaja. Bwana, hicho sio kipimo kwamba wewe Bwana huji kwa sababu muda mwingi umepita. Ama kwa kweli Bwana Yesu unakuja. Tusaidie, tuponye, tuokoe, tulinde, tupe Bwana moyo wa mshituko, wa kuamka, wa kujizatiti, wa kujipanga, kujua kwamba Bwana unakuja leo, na utakapokuja sisi ndio utakaotuchukua. Kwa maana saa ya unyakuo ni sasa. Tupe kujiandaa, tupe kujitayarisha katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie watakatifu waliokuja leo. Mungu, maneno haya tuliyojifunza yakawe kengele katika mioyo yao, kengele inayogonga ikiashiria ukaribu wa kuja kwako kulichukua kanisa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen.